Kiongozi anazaliwa au anatengenezwa? Hili limebaki kuwa ni aina moja ya swali ambalo walimu wengi sana wanaofundisha masuala ya uongozi, wahamasishaji pamoja na life coaches wamekuwa wakiulizwa mara kwa mara. Kiongozi anazaliwa au anatengenezwa? Tunapoendelea kujifunza somo hili la ulimwengu wa roho, tunaporejea kile kitabu cha Danieli ile sura ya kwanza mstari wa 17, tunaona ni wazi kabisa kwamba tafasiri ya kujua ndoto na maana nyingi ambazo Mungu amekuwa akisema na watu wake kwa njia ya ndoto huwa ni kipawa au karama ambayo Mungu huwapa watu wake kwa neema. Kusudi kubwa sana ni kuwasaidia watu wengine kufikia maana sahihi kabisa ya ndoto zao. Nikutie moyo leo, kama vile kiongozi anavyoweza kutengenezwa ikiwa amekosa kabisa uwezo wa kuzaliwa wa asili yeye kama kiongozi, ni vivyo hivyo pia yoyote ajitiaye bidii, yoyote mwenye shauku ndani ya moyo wake wa kutaka kujua mambo mengi yanayohusiana na habari ya ulimwengu wa roho au kuwasaidia wengine kutafasiri ndoto zao kwa usahihi kabisa, ni jambo ambalo linawezekana. Unaweza kujitia bidii ya kujifunza mambo mbalimbali yatakayokuwezesha wewe mwenyewe kujua maana ya ndoto unazoota, lakini pia hata kuwasaidia wengine ambao wamekuwa wakikujia mara kwa mara wakitamani kujua maana au tafasiri sahihi ya ndoto ambazo wamekuwa wakiota. Ikiwa basi siku hii ya leo ni sehemu ya 4 ya somo hili la ulimwengu wa roho na ndoto, nikukaribishe sana darasani. Ni mimi tena rafiki yako Mwalimu Emmanuel Mganga. Karibu tujifunze kwa kina. Nusu mara kimo mara kitako. Hii ni kanuni maalum ambayo wanahisabati huitumia kuwawezesha kupata eneo la umbo ambalo ni pembe tatu. Tunavyosoma maandiko tunagundua ya kuwa hakuna kanuni iliyo rasmi au iliyoandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya kutafasiri ndoto. Tunaposoma maandiko tunakutana na njia nyingi ambazo watu walizitumia kuwasaidia watu wengine kufikia katika maana sahihi ya ndoto zao. Zingatia mambo haya manne ikiwa kuna ndugu, jamaa, rafiki au mtu wako wa karibu amekujia akitamani umsaidie kujua maana ya ndoto aliyoota. Pengine ndoto hiyo inaweza ikawa imefichwa maana yake katika rangi, namba, wanyama, wadudu au mazingira. Basi mambo haya manne yatakusaidia sana kufikia maana au tafasiri sahihi ya aina hiyo ya ndoto ambayo kimsingi pengine maana imefichwa katika mafumbo ya namna hiyo. Kama nilivyokwisha kusema, mbinu hizi nne zitakusaidia kwa asilimia kubwa kufikia katika tafasiri sahihi ya aina hiyo ya ndoto. Jambo la kwanza ni uzoefu. Uzoefu kutoka katika maisha ya mtu husika. Tuna utazamaji uzoefu. Tunatazama uzoefu kutoka katika maisha ya mtu husika kabla na baada ya kuokoka. Kwa mfano, tunaposoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 12, tunakutana na ndoto ambayo aliota Paulo kwamba atoke katika ule mji aende Makedonia kwa ajili ya kuihubiri Injili. Tunaweza kupata tafasiri ya ndoto hii kwa namna nyingine. Kwa mfano, kama tungehusisha maisha ya Paulo kabla ya kuokoka, yaani ndoto ya namna hii ingeleta tafasiri ya kwamba ilikuwa ni go ahead ambayo amepata kupitia ndoto kwenda katika mji wa Makedonia kwa ajili ya kulitesa kanisa. Lakini katika uzoefu pia tunaweza pata maana ya rangi, wanyama, wadudu, mazingira au namba kwa kuangalia sana au kwa kuhusianisha shughuli ambayo mtu alikuwa akifanya. Kwa mfano, Mungu anaweza akatumia shughuli ambayo mtu unafanya. Kwa mfano, mtu ambaye anafanya kazi ya kusafirisha abiria, yani dereva, anaweza akapata ndoto ya aina moja, yani ndoto inayojirudia mara kwa mara akisafirisha wasafiri kama sehemu yake ya kazi, lakini pengine inaweza ikawa ni tafasiri ya aina ya wito au huduma ambayo Mungu anatamani kumpa. Tunaona tunaweza kumsaidia mtu huyu ambaye anaota ndoto kutokea kwenye uzoefu wa maisha yake, yani udereva, kwa kuangalia kwanza aina ya gari analoendesha. Isitoshe hiyo tu, nafasi aliyopo ndani ya lile gari, kwamba ni yeye anaendesha au amekuwa sehemu ya abiria. Na si hivyo tu, tunaweza pia tukapata maana kupitia katika tukio hilo la yeye kuota anaendesha gari kwa kutazama barabara anayopita na hilo gari, umbali anaokwenda. Je, aliweza kufanikiwa kukamilisha hiyo safari au alishindwa? Na mambo mengi ya kufanana na hayo. Ikiwa kama anaota anaendesha labda gari, yani anasafirisha abiria, ni vyema pia tukaangalia aina ya abiria waliopanda ndani ya hilo gari. Na si hivyo tu, tunaweza kuhusianisha pia uzoefu wa maisha ya mtu husika kutokea kwenye aina ya watu ambao alikuwa akijihusisha nao pengine kabla na baada ya kuokoka, aina ya mavazi ambayo amekuwa akivaa au rangi ambazo amekuwa akipendelea kuvaa mara kwa mara. Ni rahisi sana mtu ambaye anafanya kazi, yani yeye ni askari au ni mwanajeshi, kuota mara kadha wa kadha amevaa mavazi yake ya kazi, lakini akiwa sehemu tofauti na mavazi hayo. Kwa mfano, unapoota umevaa nguo za kiaskari, pengine wewe si askari, tunaweza tukatumia aina hiyo ya mavazi kufikia katika maana ya ndoto. Tunaweza tumia aina hiyo ya mavazi kutafasiri hiyo ndoto ilikuwa ina maana gani, pengine kwa kuhusianisha uwezo ambao Mungu amekupa katika ulimwengu wa roho, au huduma au kipawa au karama ambayo amekuwekea ndani yako kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo katika uzoefu kutoka katika maisha ya mtu husika, ndipo hapo tunapoweza kupata maana ya wanyama, wadudu, mazingira au vitu vingi vinavyofanana na hivyo kutokea kwenye maisha ya mtu husika. Jambo la pili la kuzingatia unapotafuta maana ya rangi, namba, wanyama, wadudu, ndege au mazingira, tafuta tafasiri kutoka katika maandiko matakatifu. Kama tulivyokwisha kuona ya kwamba hakuna kanuni iliyo rasmi kwa ajili ya kutafasiri ndoto, lakini tunaweza tumia maandiko matakatifu kama mwongozo au kiongozi cha kujua maana ya namba ambayo mtu ameona katika ndoto, rangi ambayo ameona katika ndoto, au wanyama ambao ameona katika hiyo ndoto. Kwa mfano, tunaposoma katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 27 mstari wa 27 mpaka 29, tunaona Yesu alivuliwa vazi lake akavishwa vazi lililo jekundu. Maana ya kuvishwa vazi lile lilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kumkashifu, kwa sababu rangi na mavazi ya aina ile walikuwa wakivaa walio wafalme. Na moja kati ya kesi ambayo ilimpeleka barazani hadi kuhukumiwa Yesu ni kwamba yeye alikuwa akijiita mfalme. Lakini pia tunaposoma katika kile kitabu cha Yoshua ile sura ya 2, tunaona kuna kamba nyekundu ilifungwa dirishani, yani katika dirisha la Rahabu, baada ya kufanya nadhiri na kuapiana na wale wapelelezi ambao Yoshua aliwatuma waende kupeleleza ule mji wa Yeriko. Kwa hiyo kamba ile ilikuwa ina rangi nyekundu, lakini tafasiri ya kamba ile katika dirisha kipindi kile wana wa Israeli walipokwenda kuupiga mji wa Yeriko ilikuwa ina maana tofauti. Kamba ile yenye rangi nyekundu kwa tafasiri yake au kwa pale ilipokuwapo ilikuwa ikiashiria ukombozi. Nini maana ya rangi ambayo mtu anatamani umsaidie kujua ambayo ameona katika ndoto? Hutegemea na vitu vingi, lakini kwa kutazama maana ya rangi, namba, wanyama au wadudu au ndege ambao mtu ameona katika ndoto, unaweza kurejea katika maandiko, kwa maana ndani yake kumo na maana ya kila ndege, kila wanyama, kila rangi au namba, na hii itakusaidia sana kufikia katika tafasiri iliyo sahihi, ukiepuka makosa ya kutafasiri ndoto kinyume na kile ambacho Mungu amekusudia. Jambo la tatu litakalokusaidia sana kujua maana ya namba, rangi, wanyama, wadudu au ndege ambao mtu anatamani kujua maana yake ni nini kwa jinsi vile ambavyo Mungu amemfunulia kwa njia ya ndoto, ni kwa kutazama sana au kwa kutafuta tafasiri kutoka katika jamii ya mtu husika. Kila jamii ina maana ya mambo yake. Kila jamii imetoa maana ya kipi ni sahihi na kipi si sahihi kufanya. Kwa hiyo kwa kuhusianisha tafasiri kutoka katika jamii husika ndipo inaweza ikakusaidia wewe kujua maana ya kitu hicho ambacho Mungu amesema na huyo mtu kwa njia ya ndoto. Kwa mfano, kuna baadhi ya jamii zinaweza kutazama aina fulani ya ndege wakitembelea nyumbani kwao au wakiwa wanaruka karibia na maeneo ya nyumbani kwao au maeneo wanayoishi, huwa ni kiashiria cha kwamba ndege hao ni ujio wa wageni, kwamba wanatazamia kupata wageni hivi karibuni. Lakini pia kuna aina fulani ya ndege wakilia karibu na nyumba zao au karibu na maeneo wanayoishi, basi huwa ni kiashiria cha kwamba ndege hao wamekuja kutangaza hatari pengine ya ugonjwa au kifo. Ni wapi ambako mtu unaweza kupata maana ya mambo mengine mengi ya kufanana na haya, pengine namba au mazingira? Ni kwa kutazama sana jamii ambayo mtu anatoka. Itakusaidia kwa asilimia kubwa kujua kile ambacho Mungu amekimaanisha katika hiyo ndoto. Mapokeo ambayo huzalisha imani. Haya ni matokeo ambayo tunayapata baada ya jamii tunazotoka au tunazoishi kutupa maana ya kipi ni sahihi na kipi sio sahihi kufanya. Kwa mfano, tunaweza kuona katika Injili kuna wasaa wanafunzi wa Yesu walipokutana na mtu aliyekuwa kipofu, walimuuliza, Kati ya huyu au wazazi wake ni nani aliyetenda dhambi? Kwa hiyo kwa jamii ile, kwa kipindi kile, walikuwa wakiona mtu mwenye ulemavu pengine wa kusikia au kuona au kushindwa hata kuzungumza au ulemavu wa viungo, walikuwa wakiamini ni matokeo ya dhambi. Kwa hiyo pia tunaweza tumia mapokeo ambayo yametuzalishia imani ya vitu mbalimbali tunavyoamini kuwasaidia wengine kufikia maana au kujua tafasiri ya namba, rangi, wadudu, mimea au hata ndege ambao pengine wanakuwa wakiwaona mara kwa mara katika ndoto ambazo Mungu amekuwa akisema nao. Kuhusianisha mapokeo ambayo yanatengeneza imani kwa huyo mtu husika ili kufikia katika maana ya ndoto ambayo Mungu amesema naye. Biblia ni msingi na nguzo iliyo imara ya imani yetu. Biblia ni dira inayotuongoza kwa kutujulisha au kwa kutupa maana ya kipi ni sahihi kufanya na kipi si sahihi kufanya. Tunaweza tumia maandiko matakatifu kama sehemu yetu ya marejeo kutusaidia kujua maana ya rangi, wadudu, wanyama, ndege, mavazi au aina ya matukio ambayo Mungu amekuwa akisema na mtu fulani kwa njia ya ndoto. Yakumbuke mambo haya na uyaweke katika matendo ambayo yatakusaidia sana kuwasaidia wengine pia kujua maana ya wanyama, ndege, rangi au namba ambazo wamekuwa wakiona mara kwa mara katika ndoto zao. Jambo la kwanza ni kwa kuhusianisha uzoefu wa maisha ya mtu husika, jamii ya mtu huyo anayotoka, lakini pia vile vile tunaweza kurejea katika maandiko matakatifu kama mwongozo au kiongozi chetu kinachotupa maana ya namba, rangi, mavazi au aina ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakiona katika ndoto. Lakini jambo la mwisho ni mapokeo ambayo yameambatanishwa na imani au mapokeo yaliyokuwa ni matokeo ya imani. Haya ni mambo manne ambayo yatakusaidia sana kuwajulisha wengine tafasiri ya ndoto ambazo Mungu amekuwa akisema nao. Karibishe na mwingine katika darasa hili hili ambalo umekuwa ukijifunza kwa kina na upana zaidi juu ya ulimwengu wa roho na ndoto. Usisite pia kushare video hii na watu wengine kama sehemu yako ya uinjilisti, na Mungu akubariki sana. Subscribe ili uendelee kubaki hapa hapa kila tunapokuwa tukiweka maudhui mapya yanayohusu imani ambayo yatakusaidia sana kukua kiroho. Mpaka muda na wasaa mwingine, mimi ni rafiki yako katika Kristo Yesu, Mwalimu Emmanuel Mganga. Kaa pamoja na mimi katika mitandao hiyo ya kijamii. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.